Leo ikiwa ni siku ambayo tunakwenda kushuhudia nusu fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Hapa tutakwenda kuchambua vikosi vya timu zote mbili. Tupo na mchambuzi Bwana Nico atatupitisha haraka haraka pale kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Bwana Nico, tuzungumzie kwa haraka haraka kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinakwenda kupambana na Singida Fountain Gate.
Okay, kiujumla Simba Sports Club imefanya usajili mkubwa sana. Imefanya usajili wa wachezaji zaidi ya 9 hadi 10 wakiwa wachezaji wa kigeni pamoja na wa ndani. Tumeona imefanya usajili wa wachezaji wenye profaili kubwa, tumeona usajili wa wachezaji wenye majina makubwa, tumeona usajili wa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu uliopita klabu bingwa. Tumeona usajili wa Luis Jose Miquissone, ni mchezaji ambaye alikuwepo Simba, akatoka akauzwa akaenda National Real, alipotoka National Real akaenda Uarabuni kujaribu bahati, alipotoka Uarabuni akarudi National Real, lakini Simba ameamua kumrudisha. Ni mchezaji ambaye kila mtu anaujua ubora wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika msimu mmoja na nusu ambao alicheza Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeona takwimu zake akiwa na magoli mengi, akiwa na assist nyingi, akifanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa, ikafikia hatua hadi National Real ikapanda dau na kumchukua. Tumeona usajili wa mchezaji kiungo Fabrice Luamba Ngoma, ni mchezaji ambaye katika ubora wake alishapitia AS Vita, na katika mechi ambazo Simba alicheza na AS Vita msimu wa 18-19, Fabrice Luamba Ngoma alikuwepo na kuwaadhibu Simba. Tumeona Fabrice Luamba Ngoma akatoka AS Vita akaenda Raja Casablanca akacheza katika mafanikio, akauzwa akaja Al Hilal, na msimu huu tumemwona ndani ya Simba. Kwa hiyo usajili ambao umefanyika ndani ya Simba ni usajili ambao umezingatia vitu vingi na changamoto ambazo zimeonekana msimu uliopita. Tumeona ujio wa Nasoro Saidi, tumeona ujio wa beki namba 2 Duchu, tumeona ujio wa mshambuliaji MVP wa ligi ya Rwanda Onana, tumeona ujio wa Aubin Kramo, tumeona ujio wa Chilunda. Kwa hiyo ni usajili ambao umeenda kuongeza upana wa kikosi, ni usajili ambao umeenda kumrahisishia kocha Robertinho. Tunakumbuka msimu uliopita Robertinho alikuwa anashindwa kufanya sabu, akaulizwa kwa nini unashindwa kufanya sabu, akajibu kwamba wachezaji ambao wapo nje hawamtoshelezi katika sabu zake. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamemletea wachezaji wazuri, wamemletea wachezaji bora, wamemletea na kumrahisishia upana wa kikosi chake. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maandalizi haya ya msimu huu wa usajili wa kikosi cha Simba, naamini itaenda kuwa mechi moja nzuri sana na mechi moja kubwa sana, ukizingatia pande zote mbili zimejiimarisha katika usajili na ukizingatia hili ni kombe, sio mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kombe linakuwa na mambo mengi, kuna falsafa au aina ya uchezaji wa mpira kutokana na mechi husika. Kuna mechi ya kirafiki, kuna mechi ya kawaida, ushindi wa kawaida, na kuna mechi ya kombe. Hili linaenda kugombaniwa ni kombe. Kwa hiyo naamini kabisa kutokana na usajili ambao umefanywa na Simba, wataenda kupambana na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi nao.
Kama mwalimu sasa wa Simba Sports Club, tunakuchukulia kama ndo head coach Robertinho, tupangie kikosi kutoka mtu atakayekaa golini mpaka mshambuliaji.
Okay, kikosi cha Simba hakiwezi kuwa na mabadiliko sana kutokana na msimu uliopita baadhi ya wachezaji ambao mwalimu Robertinho alikuwa anawatumia walikuwa wamefanya vizuri katika ngazi zote au katika pande zote. Kwa hiyo moja kwa moja Robertinho golini ataanza na Ali Salim. Tumeona golikipa huyu ametumika katika mechi muhimu za msimu uliopita, mechi ya Wydad Casablanca, mechi Azam Confederation Finali. Kwa hiyo moja kwa moja ataenda kuanza. Namba 2 atakaa Shomari Kapombe, namba 3 atakaa Shabalala, namba 4 atakaa Chimaloni, namba 5 atakaa Inonga. Katika mfumo wa 4-2-3-1 wa Robertinho, katikati pale atacheza Mzamiru Yassin, atacheza na Kanuti. Katika wale watu watatu wa mbele wataocheza, mwalimu Robertinho winga huko atamtumia Onana, atamtumia Kibu Denis, atamtumia na Ntibazonkiza. Namba 9 atakaa Jean Othos Baleke. Chama hatoweza kuanza katika mechi hii kwa sababu bado anaitumikia adhabu yake. Alikuwa na adhabu ya mechi 3 kutokucheza, kwa kashatumikia mechi 2. Naamini mechi ya leo ndio itakuwa mechi ya 3.
Manake hapa kama Simba wataqualify kwenda hatua inayofuata, manake Mwamba wa Lusaka atakuwepo kwenye mechi inayofuata. Okay, turejee hapa kwenye hiki kikosi ambacho umekitangaza, ikiwa wewe kama ni mwalimu Robertinho. Twende sasa tuangalie sehemu ambayo labda utaona kuna ulazima ama ni sehemu ambayo utakuwa unaiangalia zaidi kwa ajili ya kufanya substitution.
Mwalimu Robertinho katika mechi ya leo sabu atazozifanya atazifanya sabu za madawa. Unajua katika mtu ambaye amebarikiwa sana safu ya ushambuliaji bora katika msimu huu na msimu uliopita, basi ni mwalimu Robertinho. Tumeona msimu uliopita namba za ushambuliaji wake, Moses Phiri goli 10, John Bocco goli 10, Jean Othos Baleke goli 8, Ntibazonkiza goli 14, Chama Ntibazonkiza goli 17, Chama goli 14. Kwa hiyo Alikuwepo na kikosi chenye washambuliaji hatari sana. Tazama katika kikosi hicho ameongezewa Onana, ameongezewa Aubin Kramo, ameongezewa Miquissone. Kwa hiyo sabu za mbele za mwalimu Robertinho hazitakuwa za kifundi sana, zitakuwa ni sabu za kujidai kutokana na safu yake ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atakuwa na machoice, aidha kipindi cha pili amtoe Kibu Denis kwa sababu Kibu Denis anamtumia sana katika mfumo wake wa kupress juu, huwaga anamtumia sana Kibu Denis. Kwa hiyo kipindi cha pili anaweza akamtoa Kibu Denis akamuingiza Luis Jose Miquissone. Wote tunamjua ubora wake katika kushambulia, katika kukaba, katika kuassist. Mtu wa pili ambaye anaweza kaingia moja kwa moja basi namuongelea Aubin Kramo. Aubin Kramo katika spidi yake, uhakika kupiga pasi, kushambulia kwa wakati mzuri, na hisi moja kwa moja kipindi cha pili anaweza kaingia. Mtu wa tatu ambaye naweza kasema ndio itakuwa super sub ndani ya Simba ni Fabrice Luamba Ngoma. Naamini kabisa ndio mchezaji ambaye anaweza kuiunganisha safu ya kiungo ya ulinzi na safu ya kiungo ya ushambuliaji. Anaweza kaunganisha safu ya kiungo ya ulinzi pamoja na mabeki wake nyuma. Ni aina ya viungo wazuri sana. Kwa hiyo ndani ya Simba itakuwa ni sabu muhimu sana. Kwa hiyo hao wachezaji na wazania kabisa katika kipindi cha pili ndio zitakuwa sabu kuu za mwalimu Robertinho.